Hebu msikilizeni huyu dada huyu. Msikilizeni vizuri tu.
God have.
Mdada ni mzuri afu unakuwa mweusi, atakuoa nani?
Kwani weusi hawaolewi?
Yaani weusi wanaolewa wanakuwa wafanyakazi wa ndani. Wewe ushakuta msichana wa ndani anakuwa mweupe? Ushakusikia kuna usigero mweupe?
Hakunaga?
Haijawahi kutokea. Wadada weusi wengi wanaishia kuwa mausigero. Au mtu ambaye anaoa mdada mweusi hamna, labda kama hana hela ndio anaweza kaoa mdada mweusi.
Kwenye mabaa vipi huko tunao kina dada weupe weupe ndio wanafanya sana kazi huko za kuhudumu. Vipi, ndio wana ushawishi sana au vipi?
Sasa tulizungumza hapa kwa wadada weupe ni wazuri. Kwa hiyo unaweza kumchukua mdada mbaya kama kwenye biashara yako. Wateja watakuja? Hawezi. Wadada weupe ni wazuri jamani. Yaani tuache tu kuzunguka. Mada wadada weupe ni wazuri, wadada weusi ni wabaya wa kawaida. Mimi sijawahi kuona mdada mweusi ambaye ni mzuri.
Nadhani mmemsikiliza vizuri sana huyu mtu. Na bahati nzuri katika ufukunyuzi wangu nimepata picha yake. Nadhani mmeangalia hiyo picha hiyo. Hiyo picha hiyo. Mara nyingi huwa nawaambiaga sana, huu uzuri wa dukani huu unawasumbua sana. Nyi wadada, uzuri wa dukani unawasumbua mno. Yaani mkishaanza kujipaka hivyo mafuta hivyo vilotion, sweet and clear, sweet nini nini, mna mafuta mengine sweet za sweet pilipili. Kwa kweli yanakuwa yanawaharibu sana mpaka akili mpaka kizazi. Mnabaki kama vile mmechanganyikiwa. Sasa hebu angalia tu jinsi ambavyo anasema sema, maana anaropoka huyu. Anajichanganya. Hebu fikiria hapa kizaa kitoto hapa kitafananaje? Kitoto lazima kifanane na hii simu. Kwa sababu asifikiri kwamba mafuta aliyojipaka eti ndio atasababisha aendelee kuwa mweupe hivyo hivyo. Na ashukuru Mungu kwamba anaendelea kudangadanga hivyo hivyo, anapatapata vichwa, anakwenda huko na anahanga hanga haka, atakuja kukumbuka baadaye jua limeshazama. Sasa nilitaka tu niwape onyo. Niwape onyo dada zangu. Acheni dharau. Acheni dharau sana. Unajua kuna kitu kinachoitwa natural skin, ngozi ya asili. Ninyi wadada tena mshajigeuza, mshakuwa kama mbwa wa kizungu. Hapo unavyoona hapa ukifuatilia jina lake na sasa hivi jina anavyojiita, utasikia wanajiita majina ya kina Angel, Happy, Akifika mjini kama ni Zuhura unasikia anajiita Dazu, Kama ni Rehema anaita Dalei. Hii mambo ya ajabu sana. Kwa kweli nyinyi wanawake kwamba yaani tumewachoka sana. Na ndio maana nimekuwa nimekwambia sana. Nawaambia mara nyingi sana. Oleweni kwa sababu jua linazidi kuzama. Jua linaenda kuzama. Mmepapatika sana na mitandao, kazi kutengeneza nywele, kila aina ya mitindo. Mara sijui twende kilioni, mara sijui na sijui barabara, mara sijui. Jamani, muda ni mali. Kila mmoja ashazungumza. Sasa hivi wewe unakaa mitandaoni unaanza kutukana wadada weusi. Unakaa unasema sema tu, unalopoka lopoka tu, jamani wadada weusi ni wabaya, wakaka weusi ni wabaya. Wewe ni mweupe? Jiangalie kwa sababu tumekufahamu, tumekufuatilia, tumeshapata picha yako mpaka ndani. Wewe ni mweupe hapo? Jamani, punguzeni mikorogo. Hiyo mikorogo inawadanganya. Umri nao unazidi kwenda. Baadaye sasa mkisha chuja, mkisha choka, ndio mtaanza kuja kutujazia makanisa ya kirokole huko. Tunaanza kusikia kwamba na ninyi tayari mkiomba malaika wa mbingu sijui huwa anapanda, sijui Roho Mtakatifu, sijui Roho Mtakatifu, mnajua ninyi wenyewe. Mnaanza kuwa mnakemea mpaka kwa lugha, mnakemea mpaka matendo, fire, fire. Kumbe umekumbuka uzeeni. Na makanisa na hata wachungaji tulikuwa wanawachungulia. Hapo ushaomba sasa, umetafuta hata kibaka, hata kichaa. Umetafuta hata mlevi basi angalau hata kuwa kuweke ndani, lakini inashindikana. Angalia jinsi alivyokodoa macho hapa. Mwangalia hapa na sura mbili, rangi mbili, kidonge hiyo. Wana mafuta ya ovyo ovyo sana. Tunamwambia kila siku kaji kujisnap tu. Mnajisnap mara unakuta simu mnajionesha, mara simu mnakunja kunja midomo hivi, mara wewe simu mnabinua binua hivi matako. Unayabinua hayo unategemea kwamba unambinua nani hapa? Kwanza angalia tu jinsi ulivyo. Kwa kweli nyote tunawahurumia sana. Poleni sana na mihangaiko mnapitia wakati mgumu sana. Na kama hamtaweza kujikumbuka mapema, basi mtapotea katika hii dunia. Washenzi wakubwa nyinyi.